Okay, mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Given Mashishanga speaking. Karibu sana kwenye meza mastori ya town. Ebana, naweza nikasema kwamba maisha yanakwenda spidi mno na kutangulia kwenye maisha haya sio kufika. Hicho ndicho kinachotokea kwa mastaa wawili kutoka katika lebo ya Wasafi. Namzungumzia Harmonize pamoja na Diamond Platnumz ambaye ndio bosi wake Harmonize kutoka katika lebo hiyo ya Wasafi ambayo inafanya vizuri sana kwa sasa. Kitu ambacho kinanifanya niongelee kitu hiki hapa ni kuhusiana na swala zima la kuchumbia. Iko hivi, pamoja na kumzidi kwa vingi, taarifa ikufikie kuwa Harmonize amempiga bao Diamond ama Mond kwa umaarufu wake baada tu ya wiki iliyopita Harmonize alipopiga magoti mbele ya mchumba wake wa kitambo kidogo Sara na wazungu kibao huko jijini Roma nchini Italia, akiwa Mwafrika pekee katika siku hiyo kwenye shughuli hiyo ya kumvisha pete na kumpropose kama mchumba wake rasmi baada ya kumvalisha pete ya uchumba. Harmonize bwana amempiga bao Diamond Platnumz ambaye mbali na kushindwa kumuoa mrembo Tanasha Donna Oketch, mrembo kutoka nchini Kenya kama alivyoahidi Februari 14 mwaka huu, siku ya Valentine Day, kwamba ilikuwa ni siku rasmi ya kumuoa Tanasha Donna na kumfanya kuwa mke wake halali. Ebana, Harmonize ameamua kumpiga bao kwa kumvisha pete ya uchumba Sara, kitu ambacho hatujakiona kwa Diamond Platnumz akikifanya kwa mwanamke wake yeyote ambaye amewahi kuwa naye kwenye mahusiano, zaidi tu ya Zari ambaye alikuwa akikaa naye nyumbani kwake, lakini pia hawakuwa wamefikia kwenye hiyo hatua ya kuvalishana pete ya uchumba. Harmonize bwana alifanikiwa kutimiza azma yake ya kumvisha Sara pete hiyo ya uchumba katika tukio hilo ambalo lilifanyika ukweni kwake Roma nchini Italia na kuhudhuriwa na ndugu wa upande mmoja tu wa mwanamke, hivyo kuibua maswali kama yote. Vipi, kwa nini upande wa Harmonize akwepo hata mmoja, hata mama jamani, hata dada kutoka huku, kutoka nyumbani kwao Makondeni na kwenda kushuhudia tukio hilo? Lakini tukikumbuka kidogo siku chache zilizopita kabla ya Harmonize kuamua kumvalisha pete ya uchumba Sara, Harmonize bwana na Sara walikuwa wameingia kwenye kama migogoro fulani hivi na hali ya sintofahamu kuibuka, hivyo Harmonize alidaiwa kuchepuka na mrembo ambaye picha zao zilikuwa zikitrend sana kwenye mitandao ya kijamii na watu kushindwa kuelewa kwamba haya mahusiano vipi, kwa sababu tu tumekuwa tukimuona Harmonize akiwa na Sara kwa muda mrefu, lakini leo hii tunamuona na mrembo mwingine tena. Hata hivyo, wakati issue hiyo ikiwa bado ya moto, ndipo Harmonize na Sara walipoonekana kumaliza tofauti zao, kwani siku chache baadaye zilivuja picha zao zikimuonyesha jamaa huyo akimvisha Sara pete ya uchumba. Tukio la Harmonize kumvisha Sara pete ya uchumba bwana lilihudhuriwa na watu wachache ambao walionekana ni watu wa karibu na Sara. Kupitia ukurasa wake wa mitandao ya Instagram, Harmonize aliposti video ikimuonyesha akimvisha Sara pete ya uchumba. Aliposti hiyo video huku ikisindikizwa na maneno yaliyosemeka kwamba if you think she said no, akamaanisha kama ulidhani atasema hapana. Hivyo ndivyo alivyoandika. Lakini watu wengi wameweza kuunga mkono swala hili la Harmonize kuamua kumvalisha pete ya uchumba Sara. Namzungumzia kama wasanii mbalimbali, lakini mmoja kati ya wasanii ambao wameweza kuvutiwa na tukio hili na hata kuposti kupitia mitandao yao ya kijamii ni pamoja na Professor J, na akiwa ni mmoja kati ya viongozi waliotoa pongezi kwa Harmonize, na aliandika hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba congratulations young bro, na Mungu awalinde. Of course ni hatua nzuri kwa Harmonize kuamua kumvalisha pete ya uchumba Sara. Lakini Harmonize kwa upande wake, kufuatia tukio hilo la kumvalisha pete ya uchumba Sara, aliweza kufunguka na kusema kwamba huo ni mwanzo tu wa tukio hilo, na kusema kwamba baada ya tukio hilo kubwa kifuatacho ni ndoa, bila kujali kwamba wao ni dini tofauti. Kwani yeye kama tunavyofahamu kwamba Harmonize ni dini ya Kiislamu, lakini Sara ni Mkristo. Sasa sijui hapo itakuwaje, kwa sababu yeye amesema kwamba kinachofuata sasa ni ndoa baada ya kumvalisha pete ya uchumba. Lakini alisema kwamba, namnukuu, kwamba lakini naamini tutafunga ndoa ya Kiislamu kwa sababu mimi ni mtoto wa Kiislamu. Mama na baba yangu ni Waislamu, lakini Sara baba yake ni Mkristo. Bahati mbaya alishafariki dunia, lakini mama yake ni Muislamu. Kwa hiyo kuna asilimia kama 98 hivi ya ndoa kuwa ya Kiislamu, japokuwa tunaamini Mungu ni mmoja tu. Kwa hiyo ninasubiri hiyo siku kubwa kwenye maisha yangu. Ni kitu ambacho kimemfurahisha sana Harmonize na kusema kwamba anasubiri kwa hamu tukio hilo ambalo linaweza likabadilisha historia ya maisha yake. Watu wengi waliweza kujiuliza au wanatamani kujua kwamba tukio hili Sara alikuwa anafahamu au alikuwa hafahamu. Harmonize bwana alisema kuhusu kumvisha Sara pete, mimi na mama ndio tulikuwa tunawasiliana. Kwa hiyo tuliwapigia ndugu na marafiki zake tukawapa taarifa, lakini Sara mwenyewe alikuwa hajui chochote. Kwa hiyo alikuwa na furaha sana, ndio maana akawa analia. Sikwenda na mtu yoyote wa upande wangu kwa sababu niliamua kufanya hivyo ili kumuonyesha ni kwa jinsi gani ninampenda kwa ajili ya maisha yetu wawili na sio mtu mwingine. Lakini kuhusu mahari, Sara hatukuzungumza chochote, lakini ukiona mahari ujue ndio ndoa imekaribia. Kwa hiyo ilikuwa ni kumchumbia kwamba kwanza, halafu mambo ya mahali yatakuja baadaye. Of course, naitwa Given Mashishanga. Una chochote unaweza ka drop comment yako hapo chini, then next time mimi nitaenda nayo. And nikusihi tu endelea kukaa karibu na social media zetu, Instagram, Facebook tunatumia Global Publishers, Twitter tunatumia Global Habari. Vile vile usisahau kupakua app ya Global Publishers kupitia simu yako ya mkononi, iwe Android ama iOS. Utakuwa kwanza kupokea habari na matukio. Asante and stay watch Global TV.
Oh.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu, povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.